Shukrani tena sana mtazamaji wa NTV Jioni. Sasa tunaingia kwenye kigoda chako siku ya leo, ikiwa ni kigoda cha kwanza mwaka huu, na tunaye naibu spika ndani ya seneti na vilevile ni seneta wa Meru. Ameingia kwa mara ya kwanza, lakini amekuwa mbunge kwa mara mbili mfululizo, na sasa ameamua kuingia kwenye useneta. Sijui kama ana azimio la kuingia ugavana miaka ijayo 10. Seneta, karibu sana ndani ya kigoda chako na hapa NTV.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa leo katika kigoda chako, na natumai hii ni mara yangu ya kwanza kuingia hapa na nashukuru sana kwa mwaliko wenu, na naangalia tuangazie mambo mengi sana yale ambayo umepanga wewe.
Ehe. Asante sana. Tuangaliane tu tupige tu darubini ya mambo ya Meru na taifa kwa jumla.
Good.
Sijui, najua naibu wa rais na rais mwenyewe wamekuwa kwenye Mlima Kenya weekend hii ambayo imepita, lakini wewe sijui kama unajiona kama kiongozi shupavu wa Mlima Kenya, kuongoza Mlima Kenya.
Ni kweli tumekuwa na rais na naibu wake na mawaziri, ile Council of Governors, viongozi wa Senate na National Assembly. Tumekuwa huko na mimi ni mmojawapo wa wale viongozi ambao wako katika Seneti ambao wanahusika sana katika mambo mengi kwa Senate, nikiwa naibu wa spika. Kwa hivyo tumekuwa huko kuongea mambo na yale tutapanga kuendeleza taifa mbele, sababu kile cha msingi ni mambo ya taifa letu. Na kwa hivyo rais namshukuru sana, sababu hiki ni kikao. Mimi nimekuwa bunge kwa miaka 10, hii ni mwaka wa 11. Na tangu niingie bunge sijaona kikao kama hicho tena. Kwa hivyo kwanza kabisa ni kushukuru sana rais na naibu wake kwa kupanga sana. Rais ameona ni vizuri aanze mwaka huu, sababu tuna miaka 4 karibu na miezi 8.
Kwa nini unasema ni kikao ambacho hujai kiona tena? Kwani Rais Uhuru Kenyatta hakuwa anaita viongozi kutoka mlimani?
Sio mlimani, hii ilikuwa kikao cha taifa mzima, sababu ilikuwa kikao cha serikali. Sababu nimesema tulikuwa na mawaziri, ma PSs na viongozi wakuu serikalini, pia viongozi wa Council of Governors, sababu unajua kuna katika Council of Governors kuna mwenyekiti, naibu wake, na pia viongozi ambao wanasimamia makamati mbalimbali.
Viongozi wakuu serikalini.
Na pia tuko na viongozi ambao wako kwa jumba la Senate na pia National Assembly.
Sasa kabla uitishe useneta, tumesema awali ulikuwa mbunge. Sijui kuchaguliwa kwako sasa kama spika, naibu spika kwenye seneti kumekupa umaarufu kule mlimani?
Nitasema kwamba unajua nimefanya kazi pale katika National Assembly ama ile bunge la taifa miaka 10. Na hii wakati wa uchaguzi uliopita nikaingia kwa Senate na watu wa Meru wakanipigia kura mingi sana. Karibu 70% ya wapiga kura walinichagua kama seneta wa Meru. Na hii ilikuwa heshima kubwa sana. Pia wakapigia Rais William Ruto kura ambayo ilikuwa 80%. Na kwa hivyo mimi naona kweli wa Meru walikuwa kweli wameona kazi yangu ya miaka 10 na wakanipea jukumu ya kuwa seneta wao. Wakati niliingia Senate, kumbe Mungu akasaidia tena, chama changu cha Kenya Kwanza ikanisaidia na kuwa sasa nikaingia katika kitengo cha naibu wa spika.
Hata huko una upinzani moja kwa moja. Sababu umetaja mambo ya Meru, kuna viongozi wawili wakubwa pale Meru, ambaye ni seneta ambaye anasimamilia kaunti nzima katika seneti, kuna mwakilishi wa kike na vile vile kuna gavana.
Yes. Nangavana.
Sijui uhusiano wako na hawa watatu uko vipi?
Mpaka sasa hivi sijaona kama tuna uhusiano mbaya kati ya viongozi. Na mimi na huyu nasimamia mjumbe wa jenda, tuseme ni jenda. Unajua sasa kwa Kiswahili sanifu tunasema ule ni mbunge wa kaunti ya Meru, sio wa jenda. Anasimamia kila mtu.
Mwakilishi wa kike.
Ukienda kwa katiba itakuwa inasema mwakilishi wa kike. Inasema hata kwa bunge tunasema huyu ni mjumbe wa Meru County, sababu naye amechaguliwa kusimamia kaunti mzima. Sio akina kike, akina mama peke yake, hata wazee anapaswa waangalie na waangazie sera za wazee, vijana na akina mama Na jinsia.
Na jinsia. Sasa na gavana naye, uhusiano wako na gavana?
Na yuko mzuri, sijaona kama kuna shida mimi na gavana. Sababu unajua sasa gavana ako na kazi yake pale kwa kaunti. Na mimi niko kazi yangu hapa kwa seneti. Mimi kazi yangu sana sana ni kuhakikisha kwamba tumepata hela ya kutosha kupeleka pale mashinani ndio gavana afanyie kazi.
Kwa wale ambao walikuwa nasema hapo awali, na najua umeulizwa swali hilo mara nyingi sana, wanasema huyu seneta ndiye alikuwa anachochea gavana Mwangaza kung'olewa. Utawaambiaje?
No, hiyo ilikuwa porojo tu. Labda kulikuwa na kutoelewana pale chini. Na mimi mwenyewe nilisema nataka kuunganisha wenyewe sababu gavana ilikuwa issue ni gavana na MCAs. Na mimi nikachukua jukumu hilo binafsi. Nikaongea na gavana, nikaongea na viongozi wa MCA ndio tupatane na tuongee na tupatane kwa mambo haya yote. Lakini unajua kawaida siasa nayo inakuwa na mambo mengi. Wakati nilipanga hii mambo yote, kuna wengine tena waliingiza siasa mbaya, wakasema huyu kiongozi seneta labda ana mambo mengine yako mbele yake.
Anataka ugavana.
Lakini
Wale ambao wanasema unataka ugavana 2027.
kusema ukweli, saa hii mimi naangalia na ninaangaza sana katika ile kazi tulichaguliwa mwaka jana 2022 Agosti. Na hii miaka mitano mimi naangalia ile kazi nitafanyia watu wetu wa Meru. Mambo ya huko mbele mimi sina saa hii sijapanga.
Unasema ni mapema.
Ni mapema sana. Sijapanga hiyo maneno.
Lakini unajua Wakenya wanasema mapema ndio best.
Ndio best.
Wewe huoni kama utaanza kuweka mikakati ya 2027 mapema?
Lakini no, ile best mapema ndio best ya kufanyia watu wa Meru kazi. Sio best ya kufanya siasa ya 2027. So mapema saa hii ni kufanyia watu wetu wa Meru kazi na tuhakikishe kwamba hii miaka mitano tumeitumia vizuri.
Gavana mwenyewe alikuwa anasema kwamba wewe ndio unachangia kutolewa kwake. Gavana mwenyewe wakiwa na mmewe walikuwa wanasema, na si mara moja hadharani, wanasema kwamba tunajua seneta ndiye anachochea ma MCAs.
Kwa mara mengi tumeongea na gavana. Hata wakati hii mjadala ilikuja, nilikuwa nje Ufaransa kwa kazi ya bunge. Na tukaongea naye nikiwa huko. Nikamwambia hii mambo yote unasikia na anaongewa huko si ya ukweli. Ile kitu ina ya maana ni kuungana tufanye kazi pamoja. But then by the time tuliongea, kumbe hii mjadala nao kutoka assembly ilikuwa imefika mbele sana. Na haingesaidika. Lakini after bandara saa hii ya seneti kutoa uamuzi wake, mimi nimeongea naye hata jana. Nikamwambia cha msingi saa hii gavana, tuungane, tushikane pamoja, tufanyie watu wetu kazi. Sababu ile kitu tunaona ya maana saa hii ni kaunti yetu ya Meru. Kuna mambo mengi tunapeleka pesa mashinani. Kuna hela mingi sana zimebaki katika serikali ya taifa. Ni vile tutaungana namna gani ndio tuweze kupeleka Meru yetu mbele. Ile pesa mimi nitaleta nikiwa seneta Meru, kuna kiwango kingine kikubwa kinabaki katika serikali kuu. Vile tutaungana na tuweze kupeleka Meru yetu mbele, ndio kitu yangu ya maana saa hii, na tumekubaliana tutashirikiana. Na
Unahisi gavana amesikia maoni yako ya muungane, mfanye kazi kwa pamoja?
sababu tukiongea sijasikia kama ana taswishi lolote, na natumai tutaweza kuketi na tuweze kuendeleza kaunti yetu vizuri.
Ungeulizwa kibinafsi, rais angefaa kuingilia masuala ya kaunti ya Meru, sababu tulimuona gavana wa Kirinyaga akisema kwamba ni rais mwenyewe aliingilia, alisema hivyo kanisani jana. Unahisi kwamba rais angestahili kuingilia masuala ya Meru ama wawakilishi wa wadi wangestahili waendelee na mchakato wa kumuondoa gavana?
Mimi nimekueleza ya kwamba rais wetu Dr. William Samoei Ruto alipigwa kura na Wameru katika kiwango cha 80% ya Wameru. Na kwa hivyo wale Wameru walipigia MCA kura, wakapigia MPs, wakapigia senator, women rep na pia governor na rais. Ukiangalia rais ndiye alipigwa kura mingi sana na Wameru. Ukiangalia kiwango cha ile kura alipata William Ruto. Kwa hivyo pia yeye ana jukumu pale, sababu pia yeye amechaguliwa na Wameru. Kwa hivyo pia ana maoni yake na ana jukumu pia kuhakikisha kwanza kwamba Meru inaendelea. Kwa Kwa hivyo sababu sisi tumechaguliwa na watu wamoja wa Meru. Pia rais akaona ana jukumu pia akiwa rais wa Kenya na amechaguliwa pale, ndio aweze kuingilia kati, ndio aunganishe wa Meru, MCAs na governor na pia sisi wajumbe ndio tuweze kuendeleza Meru pamoja. So rais si mgeni Meru, so pia amechaguliwa na wale wale watu ndio akuwe rais wa Kenya.
Sababu gavana wakati alikuja seneti alisema shida na mzozo ambao uko Meru ni kitu kimoja tu, hela ambazo MCAs wanataka na mimi katiba iniruhusu. Gavana akasema, unahisi gavana anastahili kwenda chini kidogo akawapa nafasi ma MCAs wapate kitita kidogo wakaweza kuendeleza kule wadi zao?
Vile najua ni kwamba kuna kaunti 47 kwa Kenya na hizi kaunti zote huwa zinafanya kazi, na sijasikia kama kuna kaunti ingine imekuwa na hilo taswishi. Kwa hivyo ni issue tu ya vile mnaweza jipanga wenyewe katika kaunti yenu. Wale MCA wako wanaomba pesa yao waweke kwa mfuko ndio waweze kupeleka kwa wananchi. Vile nimewaelewa walikuwa wanaomba tu kwa kila ward iwekewe kiwango fulani, alafu wao wenyewe na wananchi wao wale wamewachagua waweze kuangalia ni miradi gani wanaweza tekeleza katika ward. Alafu hiyo pesa ikae kwa gavana na ministry za gavana zote, wizara zake zote. Kama ni barabara, hiyo hela iwekwe kwa wizara ya barabara. Kama ni mambo ya maji, ingie kwa maji. Kwa hivyo hawakuwa wanaomba pesa yao wenyewe wakae kwa mfuko. Na mimi naona wataweza kuelewana, sababu hata gavana akikaa kwa kazi lazima apeleke hela kwa ward. Kwa hivyo ni lazima waelewane, waone ni kiwango gani itaenda. Hakuna sheria imesema ward ipewe pesa directly vile CDF.
Na hapo ndipo gavana alikuwa anashikilia anasema hakuna sheria ya kuwapa MCAs pesa.
Vile CDF, vile CDF. Hakuna sheria kweli. Hakuna sheria. Unajua kama hii ya CDF huwa kila constituency haiko kwa sheria, lakini ile kiwango inabaki kwa serikali kuu.
Hata hiyo haiko kwenye sheria.
Unajua kuna viwango mbili ya hela. National revenue ikiingia katika treasury inagawa katika serikali mbili, national na county. Pesa ya county ikipeanwa iende kwa county, ile pesa inabaki ya taifa, national, kwa national government. Ndio sasa national government inachukua hii hela inasema ndio tuweze kutekeleza miradi yetu vizuri, wacha tupeleke 2.5% iende kwa kila constituency. Ndio kama kuna miradi ya security na iende kwa only na national government functions. Kwa hivyo hii 2.5% iende kwa mashule, education na security. Kwa hivyo haina shida, haiko kwa katiba,
Kitu ambacho mahakama ya juu zaidi ilisema ni kinyume cha sheria kuwa na CDF.
sio kinyume. Ile sheria mahakama kuu iliangazia, ilikuwa sheria ilikuwa ya 2013. Katika hiyo wakati mimi nilikuwa mjumbe. Kwa hivyo tulikuwa pia tunafanya kazi mingi, hata zile ziko devolved, zile ziko kwa serikali za kaunti. Lakini tulibadilisha hiyo sheria mwaka wa 2015. Tukasema kama ni mambo devolved ya hospitali, NGCDF isijenge hospitali, isiweke maji, sababu ni devolved functions. Na ndio sababu iliongezwa kutoka CDF ikaitwa National Government Constituency Development Funds. Kwa hivyo tangu hiyo wakati mimi sijaona kama kuna kuvunja sheria. So pia mjumbe huwa hahusiki kabisa na mambo ya CDF.
Kwa hivyo unahisi
Iko kamati, kuna kiongozi ameteuliwa na CDF board, na NGCDF board, na pia DC wako pale katika national government. Kwa hivyo sijaona kama kuna kuvunja sheria.
Unahisi kwamba MCA sasa wanahitaji kitita kile wanaita ward fund, sababu kaunti nyingi ziko na kitita chenyewe.
Itabidi kipo, lakini itabidi baadaye sheria ibadilishwe ndio kusiwe na taswishi yoyote. Isemekane na iwekwe kwa katiba ya kwamba kila ward iwe inapewa pesa fulani. Kila constituency unaona inapewa. Kwa hivyo kila ward, kila constituency, kama kwangu for example Meru tuko na ward 45. Tuko na constituency 9. Kwa hivyo kila mjumbe pale kuna pesa huwa inaenda pale mashinani kutoka kwa NGCDF. Na kama hizi ward 45 zingewekewa hata kama ni milioni 20 kutoka kwa taifa, pia iende mashinani ndio ifanye zile kazi devolved.
National government CDF ifanye kazi ya security na education. Hizi kazi zingine kuna barabara za county, iko ma ECDE, kuna dispensaries. Hii pesa ingine na iende directly kwa ward, sababu unajua ward ndio the lowest level ya devolution.
Kwa ward. Na kitita cha seneti ambacho rais anataka seneti hata wale maseneta nyinyi mpewe, kitaenda wapi?
Hiyo ni no, kuna maana sana ya hiyo kitita tunaita devolved fund. Na sababu ya hiki kitita ni kwa nini? Unajua mimi ni seneta wa Meru na niko na no, wachana na hivyo, speaker hana kazi sana ya kupitisha.
Na naibu spika ambaye atapitisha hiki kitita.
Kwangu kuna constituency 9. Kwa hivyo kuzunguka constituency 9 ndio usikie maoni ya wananchi, devolution inaenda namna gani na nini, ndio uweze kusikiza kila mtu. Sababu huwezi leta bilioni 10 Meru na halafu iwe huyu seneta ameleta hii pesa Meru bilioni 10, ana uwezo wa kuzunguka katika kaunti ya Meru ndiye aweze kuongea na wananchi na ajue vile miradi inaenda. Kama miradi tuseme tumeona hii miradi imewekewa hii bilioni 10, hii miradi imefanyika namna gani? Kwa hivyo huwezi kaa Nairobi unapeana pesa na unakaa Nairobi bila kuangalia kufikia vile miradi inaendelea.
Bila kufikia. Sababu jana usiku mlikutana na naibu wa rais na MCS, na nilikuona pale ukiwa karibu sana na naibu wa rais. Mwafaka ulikuwa gani ambao ulitolewa na nyinyi mkakutana na usiku, karibu usiku mzima mmekuwa mkikutana? Kuliendaje? Walisema nini naibu wa rais? Kikao hicho kiliamuaje?
Actually hatukukaa kwa muda mrefu, tulikaa tu tuseme kiwango cha saa 1:30. Na kwanza kabisa sisi tulikaa na naibu rais tukiwa wajumbe wote wale wa constituency 9 na women rep na mimi senator wa Meru, na tukaongea tukaona ni vizuri Meru tukae tukiwa viongozi pamoja. Tukaongea na sasa jana tukaweka mkutano basi uwe wa viongozi wa Meru County Assembly na rais na naibu rais, na sisi pia tukahudhuria tukiwa sasa viongozi pamoja. Ndio naibu rais ametusikiza sisi na maoni yetu tukiwa wajumbe. Kwa hivyo sasa jana amesikiza wale viongozi wa ward MCAs wameongea mambo yao vile wangeona na kwa nini walipeleka miswada kwa ya impeachment, na mpaka sasa hii amewasikiza na amesikia maoni yao. Kwa hivyo anytime this week, labda mpaka Jumatano, naibu rais atakaa na governor, naye amwambia hii nimesikia maneno viongozi wa Meru wameongea hii wakiwa wajumbe, viongozi wa County Assembly ya Meru wametoa hii maoni na wamesema hivi ndio wangependa tuendelee.
Kikao
Wakikutana watakaa na kikao wiki hii.
wiki hii.
Kutoka hapo kutakuwa na viongozi wamechaguliwa kama wanne kutoka Meru County Assembly na kama watatu kutoka Bunge la Taifa na seneta labda, alafu tukae pia na governor. Hii mambo yote imezungumzwa na kila mtu, tuweze kukaa pamoja na tuafikiane tutaendelea namna gani ndio tuongoze Meru vizuri.
Sababu umezungumzia Rigathi Gachagua, naibu wa rais ambaye alikuwa anaongoza kikao hicho na anaendelea kuongoza vikao ambavyo vinakuja. Unahisi ashachukua wadhifa ambao rais mstaafu Uhuru Kenyatta alichukua kuongoza Mlima Kenya?
Nitasema kwamba unajua rais mwenyewe Dr. William Samoei Ruto, rais wetu, wakati alikuwa na kikao na waandishi wa habari alisema yeye mwenyewe ndiye alichukua jukumu la kuongea na gavana, na akaona kweli ni mapema sana kung'atua gavana mamlakani, na amepea naibu wake jukumu, sababu naibu rais vile umeuliza ndiye kiongozi wetu wa mlima. Kusema ukweli ndiye kiongozi wa Mount Kenya Region, na sisi tunamwamini na anaendelea kutupeleka vizuri katika
Kwa hivyo ashachukua nafasi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Unajua kuna wale ambao wanasema bado kiongozi wetu ni Uhuru Kenyatta sababu alikuwa rais.
rais mstaafu. Unajua saa hii rais alikuwa mamlakani Uhuru Kenyatta amestaafu, na kwa hivyo serikali inaendelea na inaendelezwa na wengine. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Rais ndiye kiongozi wetu katika Mlima Kenya na ametosha kabisa.
Ametosha kuchukua nafasi.
Huyu anatupeleka vizuri na tunashukuru yeye vile anatupeleka.
Kuna gavana wa Murang'a hapa Mwangi wa Iria alisema bado hajatosha mboga.
Sijasikia akisema, so labda alisema.
Mwangi wa Iria amesema juzi, asema huyo kiongozi wetu, huyo sio kiongozi wetu.
Huyo sasa Mwangi wa Iria amefanya kazi kwa gavana miaka 10, na kusema kiongozi ambaye tumechagua sisi na Wakenya wote wamechagua kama naibu rais, utasemaje hatoshi mboga? Na wewe hata ulijaribu labda uwe rais na hata hukufaulu hata kuingia kwa chama yako. Haikufika mahali na chama yako. Sasa huyu tumechagua sisi wa Kenya kuwa naibu rais pamoja wakiwa na tikiti moja na rais. Utasemaje Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatosha mboga? Utasema vipi sasa?
Kuna wale ambao wameona vita kati yake na seneta wa hapa Nairobi, na ni seneta mwenzako, na gavana wa hapa Nairobi Johnson Sakaja ambaye alikuwa seneta hivi majuzi. Wewe utasemaje kuhusu vita hivyo vya wanabiashara wa matatu waondoke mjini, wasiondoke mjini? Rigathi Gachagua naibu rais anasema kwamba wasiondoke, naye gavana anashikilia anasema waondoke. Utasemaje wewe ukiwa kiongozi wa seneti?
Mimi unajua kiongozi wetu naibu rais na rais mwenyewe, hao ndio tumepea jukumu. Hata kama tuna county governments na nini, tumepea hao jukumu wakiwa viongozi wa taifa. Hata kama tuna county governments, wako na uwezo na maoni mengi sana vile taifa itaendelea. Kwa hivyo lazima kama kuna issue iko ama jambo lolote, lazima rais anajua, naibu yake anajua, na nitaomba pia governor wa Nairobi kama kuna maneno iko, lazima naye aende kwa viongozi waweze kukaa chini waone Nairobi itaendelea namna gani. Sababu pia gavana wa Nairobi ni kiongozi amechaguliwa katika uongozi wa Kenya Kwanza, na ni vizuri wao anashirikiana na viongozi wake waweze wanapanga. Kwa hivyo unajua Nairobi iko na interest kubwa sababu hii ni capital city. Na kuna wakati hata ilikuwa inaambiwa Nairobi isiende kwa mambo ya county. Kwa ni serikali kuu ndio inahusika na utawala wa jimbo la Nairobi.
Metropolitan. Seneta wa Nairobi hata hivyo Edwin Sifuna anasema kwamba amemkosoa sana na ni seneta ambaye yuko ndani ya bunge ambalo unaliongoza. Ikiwa ataleta mswada pale bungeni kusema serikali ya kitaifa isiingilie majukumu ya serikali za kaunti, utamwambiaje? Yuko kwenye Kenya Kwanza Sakaja, lakini Sifuna yuko kwenye upande mwingine wa uongozi.
No, kama ni kweli, lakini unajua siasa ni siasa. Kiongozi wa Nairobi huyu Seneta Edwin Sifuna ana maoni yake, sababu hii ni kaunti yake, sababu anawakilisha katika seneti. Na kama ana masuala ambayo anafikiria yangesaidia jimbo la Nairobi ama county government ya Nairobi, napaswa ayalete pale seneti ndio tuweze kujadilia. Kama anaona kuna maneno ambayo yaendi vizuri, wacha ayalete katika seneti ndio tuweze kujadilia na tuone vile inaweza saidia. Lakini huwezi ongea ukiwa huku nje, unaongea tu maneno lakini uleti kwa ile bunge wewe unawakilisha, ile bunge unaketi. Kwa hivyo mimi nitaomba bwana seneta wa Nairobi ambaye naheshimu sana, ni rafiki yangu, kama kuna maneno anaona yangesaidia Nairobi zaidi, jimbo la Nairobi, ayalete katika seneti tuyajadili na tuone vile Nairobi inaweza saidika.
Wengi wamekosoa hatua ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kumzomea na kumkosoa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, na wengine wanasema sasa si magavana wataanza kuogopa ikiwa huyu ni naibu wa rais ameanza kuwazomea magavana hivi.
Mimi sijaona hiyo issue kabisa, na vile naona, unajua Gavana Sakaja, nimesema tena, ni gavana ambaye ameteuliwa katika muungano wa Kenya Kwanza, na kiongozi wa Kenya Kwanza ni rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Kama kuna maneno ambayo yako na ambayo yana utatanisho wote, rais wetu wako na naibu rais wakae pamoja na gavana wa Nairobi, ndio hiyo mambo yote yaweze kutatuliwa.
Swala sababu naelezwa muda wetu umeyoyoma kweli kweli. Nyinyi wote mlikuwa pale Nanyuki pamoja na viongozi ambao ni wa seneti wa mabunge yote mawili, lakini kuna utofauti kati ya serikali kuu na bunge. Nyinyi mnastahili kuiangalia executive Masuala ambayo inatenda na muweze kuipiga msasa. Kama mmeitwa pale mkutanoni na rais, mtawezaje kupiga msasa serikali? Nyinyi kama wabunge.
Usisahau ya kwamba tuna miungano ya kisiasa na wale viongozi ambao wako katika uongozi wa makamati mbalimbali ni wale wako katika mlengo wa Kenya Kwanza ambao ilichukua ushukani wa uongozi. Kuna manifesto ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na rais. Na rais wakati alizunguka Kenya hii ako na majukumu yake ile aliahidi wa Kenya. Na majukumu yake yote yatapitia bunge. Na ndio sababu katiba imesema kama kwamba wewe umekuwa rais na muungano wako ndio utaweka wanakamati, viongozi ama chairs wa committees zote. Kwa hivyo sasa hii mambo yote unaona ikiendelea ni kulingana na katiba ya Kenya. Sababu pia hata kama tuna legislature na executive, pia tunaunganishwa tena na msimamo wa chama. Na ndio sababu hata ukienda Marekani ama Uingereza ama Sweden na wapi. Nilikuwa Sweden siku moja nikawauliza, ninyi mkiwa viongozi hapa Sweden, kama serikali imesema marais ametoa uamuzi fulani, ninyi huwa mnafuata ama inakuwa? Wakaniambia lazima tufuate, sababu ni sisi tuko katika utawala wa hiyo serikali uliopo ambayo imeongoza.
Uliopo.
Kwa hivyo sasa sisi lazima tuungane na rais wale wako katika Kenya Kwanza, sababu tulipata urais, na lazima tuungane na rais na ndio tuweze kumsaidia kuongoza.
Swali la mwisho. Rais anapendekeza mawaziri waje kwenye vikao vya bunge kupigwa msasa na kuulizwa maswali, lakini upande wa upinzani unasema hapana, kwenye katiba hakuna kitu kama hicho, sababu kuna minority na kuna majority. Wewe unaona ni vyema kuwaleta
Na mimi actually nimefurahi sana kwa hilo jambo. Na actually sisi ndio tulienda kuongea pale katika Nanyuki pale Fairmont, sababu rais na hii serikali yake ameona ni vizuri mawaziri wao wanafika kwa bunge kueleza msimamo wa serikali, maswali inaulizwa na wabunge wawe pamoja pale wenyewe wanajibu maswali. Miaka 10 nimekaa kwa bunge, ukiuliza swali ukiwa mbunge hakuna waziri unauliza.
Lakini kuna kamati ambazo huwa anaulizwa maswali na amefika kwenye kamati.
Unauliza sasa, ukijibiwa maswali yako na mwenyekiti wa kamati na yeye akai kwa cabinet, ana kabisa msimamo wa serikali vile inaenda, imekuwa ni vigumu sana huyu mwenyekiti wa kamati kujibu maswali vizuri. Na huwezi jibu maswali kama wewe ni mwenyekiti na uko bunge na unajibu maswali ya serikali na wewe sio hauko kwa serikali. Kwa hivyo katiba yetu ilituchanganya kidogo. Lakini hili jambo nimeona lilikuwa zamani katika yule kabla ya uchaguzi, kabla ya katiba ya 2010.
Katiba ya 2010.
Na kama umerudi, mimi nimeona imekuwa vizuri sana na nimefurahi sana kuona mawaziri watakuwa wanafika katika bunge, tunauliza maswali sababu ya wananchi wana maswali mengi sana.
Sababu wananchi wa Meru wangependa kusikia kutoka kwako. Hebu azungumzie na Kimeru wananchi wa Meru, na hasa waeleze kwamba uhusiano kati yako na gavana, naeleza uko kwa kamera hii, kati yako na gavana sasa iko sawa na kazi itaendelea.
Nimesema nizungumze kwa Kimeru.
Wazungumzie Kimeru, wazungumzie.
Mimi akwandopera kweri batwe turi atongere ba Meru twi tayari buru kugwatanira na atongere bonthe ama MCAs, abatu members of parliament na governor. Na mbere Meru itwitite bwega na ituraugire tukagwatanira mwanga twahakikisha Meru nitite bwega na bwega mono nontu bagomba nafasi ya kwaria Kimeru kiri National TV.
Kwa Kenya mzima utawaambiaje sababu umezungumza na Kimeru?
Sasa sijaiona tena lugha ya nyumbani imezungumzwa katika National TV.
Inazungumzwa. Sababu sisi wote tumetoka kwenye jamii.
Na nashukuru nimesema kwamba sisi tukiwa viongozi wa Meru tumesema tutashirikiana sana tukiwa wote viongozi, MCAs, MPs na governor. Na nimesema pia, nimeongea na governor tuanze kuketi na kupanga mambo yetu ya Meru, sababu kuna mambo mengi yale tunapaswa kufanya ndio tusaidie wa Meru. Na nashukuru sana NTV sababu ya hii muda umetupatia ndio tuweze kuongea na watu wetu wa Meru na taifa kwa jumla.
Shukran sana.
Asante sana.
Naibu Spika kwenye Seneti na vile vile Seneta wa Meru ambaye tulikuwa tunazungumza mengi kuhusu kaunti hiyo ya Meru ambayo imekumbwa na msukasuko hadi Rais William Samoei Ruto mwenyewe akatueleza kwenye ikulu kwamba aliingilia Masuala ya Meru, sababu kulikuwa kuna waka moto. Asante sana mheshimiwa kwa muda wako. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri Gandoa, tulikuwa naye muda mfupi uliokwisha. Wiki ijayo nitakueleza mgeni atakuwa nani. Usiende mbali, taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3. Kwa hivyo kaa papa.